The next meal is not guaranteed. Unajua ni kitu moja wase you take for granted, because hiyo ni kitu fanya na jam na leaders wa Kenya, 'cause hata tukibonga juu ya airports, uliona airports kadhaa za Australia, kuna yote unaweza compare na hiyo ujinga tuko nayo JKIA?
Very true. Manze. Yeah. Bro, wacha hata Australia umeenda mbali sana. Mimi nimekuwa Tanzania recently.
Yeah.
Bro, like ukiangalia airport yao wasee na place yenye sisi sahi tuko. Man, you cannot even compare. You can't even compare.
TZ washatupita.
Like mimi personally ukiangalia airport yao na ucompare kenye sisi tuko nayo hapa, na feel like Tanzania wametupita. When it comes to these buildings and other things, sisi we are ahead.
Yeah, tumwacha. Yeah.
But na feel hapo kwa airport bro, like Tanzania is really doing a lot. Na mimi na feel manze leadership, kama kuna kitu inaturudisha nyuma sana ni leadership bro.
Yeah.
Leadership is really a problem in this country. Na it's a night time manze kwa any young person mwenye anafeel anaweza change hii country manze. Step outside, uza agenda yako, tutakupigia Ian na kupea tips.
Yeah.
Yeah.
Lakini usifike pale utufanye ile kitu.
Yeah. Yeah, as in, just penda hii nchi. Alafu musemaga tukiipenda nchi ikiwa na do, kawe ni mdosi utakuwa na even more money.
Manze. Yeah. Very true.
I think hiyo ni kitu moja wase warealizigi.
Because they have the spending power.
Yes,
Yeah.
Yeah.
but the fact hatuna spending power, the only thing unaweza think about ni full time tax, tax, tax.
Very true.
Yeah.
Alafu una tax the hiyo middle class mpaka uidedishe. Ukishadedisha middle class utabaki na no one to tax.
Yeah.
Yeah. Because kama Ian maybe akifanya concert 5,000 at the gate.
So kuna hizo.
Si wote tusha afford.
Manze, but once inakuwa so hard wase ku afford hata hiyo concert siwezi eka.
Yeah, unakuwa like this year imekuwa rough.
Imekuwa super rough, super rough.
Yeah. Kusata si tunaangalia, tumekuwa tukiuza tiko za best yetu like Rapcha. Rapcha iko na stand up special yake iko December 21st.
Yeah.
Yeah.
Tickets zinaenda, but tukicompare speed ya last year na this year, una notice kuna hiyo wase wako slow kiasi.
This year kuna a huge difference. Yeah.
Like alafu una understand cause economy this year imepeleka wase vibaya.
Sana man, and me I just pray that mi sijui ni politicians wetu wako ignorant ama ni kuambiwa waambiwi.
Yeah.
Like me I totally don't understand. Because bro, kuna vitu you hauwezi fungia macho, and once people keep on complaining and complaining over and over again, not unless tu we ni msee yani uko na tu kiburi tu yani manze.
Yeah.
But mimi na feel it's a night time manze tuanze kupigia kura watu wenye wamesoma na watu wenye wako na the best interest at heart for their people.
Yeah.
Usivote basing on your tribe ama ati juu sijui huyu ametoka wapi ama huyu tusifanye hiyo kitu man. Tusifanye hiyo kitu.
Yeah. Alafu tune nini kitu ingine pia tuache kusema ni historia mi sijali juu ya politics. Nicheki kuna msee nilicheki alisema kwa moja ya video za Iko Nini, I think msee alisema ati ni ujinga kurely on a politician to change your life.
Exactly.
We are not relying on a politician to change our life. We are relying on him to set policies zile that fair.
That will change our lives. Yeah, because at the end of the day, our politicians, they have so much power na ndo wana determine a lot in the country.
Yeah.
So kama huu politician umemweka hapo, aanze huu politician ako in a position ya kudetermine life yako bro. Anaweza amua whether the next 5 years you live a peaceful and comfortable life ama kumake ikue super miserable. Na hatutaki mi, yani that narrative, huyu mzee ni fala.
Yeah, wasowaga mafala hivo.
Wacha tu, huyu mzee ni fala. Because mwisho wa siku everything revolves around politics.
Yeah.
Tukubali tukatae. Na it's an high time we just change the narrative. We start electing people. Na pia hii kitu ya wasee kutopiga kura.
Yeah.
Inafika time ya election, unapata na kijana ana kura.
Akwambia ni ujinga.
Alafu huyo msee anakuja anasema anataka change.
Yeah.
Huyo ndo msee anakuja anasema hakuna majob. Man, it's an high time. Kama wewe ni msee young, step outside, pigia kura msee mwenye unajua ata create opportunities. Si mtu mwenye atakuja hapa anataka tu kusaidia familia yake na watu wake. Yeah.
Na tuache history ya six piece. Hiyo ndio imetufikisha hapa.
Yeah.
Tumeenda up na tuzombi pale kwa parliament wako nashinda kwa jua asejo.
Tu analala tu huko.
Yeah.
Wasa wanalala alafu wanakama up na vitu zingine za
Because
Za ufala.
ajabu.
unapata even most guys sana sana wenye walikuwa independent last time, they couldn't, hawakuwa na ile do ya kuhonga these big
Yeah.
Yeah.
parties. So wakieka six piece, unajua hao ndio walikuwa targeted.
Yeah, watu wako na hizo ujinga. Alafu nini, so saizi unaonaje art in Kenya? Na feel kama art, one of the reasons why gava ina try kuitarget ni art imegrow sana.
Yeah.
Like Nimekuwa nikiona people are doing such amazing things, eh?
Yeah.
Ile mpaka unashindwa, like this all comes from music, film. So weni wasee gani unaonaga hivi wanakuwa inspirational kabisa apart from Bien Kali? Other fields?
I think apart from how me myself, I'm an inspiration to myself.
Yeah.
Like nikijiangalia nani unacheka hiyo.
Yes. Yeah, no, uone kule umetoka, which yeah.
Eh, manze, nikiangalia place nimetoka na zile vitu zenye mi nimeweza kuachieve na zile vitu zenye niko nazo right now, it's yani inafanya tu na feel super super motivated kumove on.
Yes.
Na state ya art hapa Kenya so far hatuko mbaya, but mimi na feel nikiangalia places zenye industry zingine ziko right now na mahali sisi tuko, tuko nyuma sana, tuko nyuma sana.
Yeah, tuko nyuma, tuko nyuma. Yes.
Na feel it narrows down to government support first of all, because mimi na feel hii government yetu, it does not support art. Reason industry ya Tanzania imeweza kugrow that much, it's because government is in full support of art. Sisi hapa kwetu ukikuja, hata ukienda kwa government function sometimes unachukuliwa as an extra. Artists wanachukuliwa as an extra, they are not being prioritized, of which mi na feel it's a problem.
Yeah, it's a problem.
It's a very, because ile mass sometimes yenye president anaweza pull, it's almost similar the same mass yenye artist anaweza pull.
Yes.
Na nikiongelea artist na speak about art in general, kuna actors, kuna dancers, kuna wasanii wenye wanaimba. Like mimi na feel tu art needs to be given a priority. Na government isiangalie tu hii mambo ya kutax tax watu, tuna need funds. Gava inafaa kucreate funds za kusupport wasanii. Gava inafaa kufund films huku nje manze. Iko Nini Podcast tunataka kusikia Mwaf manze, umepigwa mita 10 uende uexpound hii studio, you create employment for so many other young people.
Yeah. Yes.
But once government haifanyi hivyo, but wanakuja ile kidogo yenye umepambana kumake wanataka kuichukua.
Yeah.
To me it does not make any sense.
Yeah, auonaga hivyo. I think aonagi like opportunities and jobs, because nilikuwa nacheka hii story vile anasema ati saizi phones zote lazima wachekiwe the IMEI number.
Yeah.
Hiyo number, try kuimagine like the amount of smartphones zile zimeingia kwa hii country alafu zika create jobs. Pata tu hivo,
So true.
Yeah.
like ika create so many jobs. And don't forget, in Kenya everything is taxed.
Yeah.
Stima iko taxed, nini iko taxed, so huwezi sema ati haupatagi tax. Hata wase wanasemaga sijui let's get these people into the tax whatever, because kuna countries where food is not taxed. Unajua, I think Europe inakuwaga hivyo, food haikuwagi tax because food is an essential, but sisi utax kila kitu.
Yeah, true. Yeah.
Yeah, hata ukiangalia tu receipt ya super, like yeah, inakuambia tu every item, every item, every item.
Itakutell. Very true. Every item that you buy.
Yeah.
Yeah.
But mimi sielewi man. Hii tax yote inaenda wapi? Because me have not been seeing change. Mi sijakuwa nikiona change.
Yeah, hata pia mi sijaona.
Sijakuwa nikiona any major development. But I believe after this government took over, kumekuwa na so much taxation. But we are not seeing.
Yeah.
Unajua, heri tungekuwa tunataxiwa, lakini ukiangalia hivi, unasema tuko na super highways zingine kama tatu zenye zishajengwa, they are almost getting complete. Unasema kumekuwa na an increase, like kumekuwa na an increase in nini, job opportunities. But bro, ukiangalia like kuna things are getting even worse.
Yeah, things are get, yeah.